Yaani nini ambacho kilikuwasha ukaamua kushika simu yako ukaitafuta namba ya Jasmine, ukamwangalia Jasmine, ukaona namba yake, ukaweka simu sikioni, alafu okay, so, alafu ukaamua kuongea naye, ukamwambia okay, Bright anaamua eti, Bright anataka msaada.
Unajua nimefanya hivyo kwa ajili yetu sote. Ukifanikiwa wewe na mimi nimefanikiwa.
Okay, yani wewe unafanya kila kitu kwa ajili yangu. So nilikuomba, yani labda tulikaa nikazungumza na wewe nikakwambia okay, nahitaji sasa unitafutie connection au umpigie Jasmine na unajua ni ex wangu, ukaamua kuzungumza naye, ukaona umpigie umwambie okay Jasmine, Bright anataka nafasi, anatamani umconnect na maproducer kwa sababu wewe unajuana. Brother, sikuhitaji connection na mtu yoyote. Si unaelewa? Yaani mimi mwenyewe nitajihangaikia mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nitapambana, lakini sikukuomba wala sikutaka wewe Jasmine, labda kwa vile anajua na watu wa media, sijui anajua na watu wa TV, yeye ndo anitafutia connection ya kunipeleka mimi muziki wangu. Sihitaji. Nitapambana mimi mwenyewe. Si umenielewa?
Nisamehe. Lakini sikutaka tufiki, yani sikuwa na maana hiyo kabisa.
Sasa nikwambie kitu. Mimi mwenyewe ndio nilisema nitapambana kupeleka muziki wangu viral. Labda umesahau. Hata wazazi walikataa mimi nisifanye muziki. Hata baba alikataa mimi nisiimbe. Lakini mimi nikasema nitaimba. Mimi nitapambana. Nitahangaika kupeleka muziki wangu viral mimi mwenyewe kwa nguvu zangu. Nitakutana na producer, nitaomba msaada ili mimi muziki wangu uende mbele. Sihitaji msaada wa mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama unaweza wewe kuungana na mimi kunisaidia, it's okay, itakuwa sawa. Lakini kama unaona hauwezi, unaweza ukatoka kwenye safari yangu, mimi nitakuwa star, nitakuwa maarufu, nitakuwa mkubwa na watu wengi watanifahamu. Sihitaji jirudie tena. I respect you. God damn.